Habari rafiki, ni matumaini yangu ya kwamba hujambo na Mungu anaendelea kupigania katikati ya changamoto mbalimbali na masumbufu mengi. Ninakusalimu kwa jina la Bwana. Leo ninakumbusha kitu ambacho watu wengi sana wanasahau, na hiki ni habari ya namna ambavyo Mungu amekuumba kwa upekee. Kuna watu ambao wana tabia ya kupenda kufanana na watu, wanapenda kufanya vitu kama wengine wanavyofanya. Utakuta mtu anasema natamani kuwa kama mtu fulani, natamani kufanya kabisa kama anavyofanya mtu fulani. Hapana, hiyo kuna uwezekano ya kwamba ukamwaibisha Mungu, kwa sababu Mungu katika kitabu cha Mwanzo anasema ya kwamba na tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu, mtu tutakayemuumba afanane na sisi. Sasa upekee ambao natamani ufahamu ni kwamba Mungu hajakuumba ufanane na mtu yeyote katika hii dunia. Kwanza, hapajawahi kuwepo mtu kama wewe kwenye hii dunia, jambo la kwanza. Jambo la pili, hakuna mtu kama wewe wakati huu unapoishi. Ni ukweli mgumu sana kuelewa na ni ukweli mzuri. Na jambo la tatu, hapata tokea mtu kama wewe baada yako. Hivyo ishi upekee wako. Muombe Mungu akufunulie nguvu iliyo ndani yako ya kufanya vitu vikubwa. Usipende kufanana na watu. Hata hivyo ni vyema zaidi ukafanana na Mungu, ukafanya vitu kama Mungu anavyofanya. Muombe Mungu akupe nguvu ya kufanya vitu kama yeye. Fanya vitu katika perfection ya kiungu. Muombe kwa sababu ana nguvu na nguvu hiyo iko ndani yako. Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Kwa nini ufanye vitu kama afanyavyo mtu fulani? Kwa nini usitamani kufanya vitu kwa mpangilio kama Mungu anavyofanya? Nataka nikutie moyo, wewe ni wa pekee. Wewe ni unique, hakuna mtu kama wewe na hatatokea. Mshukuru Mungu kwa habari hii ya kwamba hapatatokea mtu kama wewe. Wewe unafanana na Mungu. Fanya vitu vikubwa kama ambavyo Mungu anatarajia na kama ambavyo Mungu ameweka nguvu hiyo ndani yako. Usiogope kuiomba hiyo nguvu idhihirike kwenye maisha yako ili uishi vile ambavyo Mungu amekusudia uishi. Mungu akubariki sana. Fanya vitu vikubwa, wewe ni wa pekee.